Jeshi la Israel siku ya Jumapili zilionyesha picha za video za milipuko ya ardhini inayosemekana ni uharibifu wa vituo vya wanamgambo katika ukanda wa Gaza. VOA na Reuters hawakuweza kupata uthibitisho huru wa tarehe au mahali ambako video ilipochukuliwa. Mapigano yanaendelea wakati wapatanishi kutoka Israel, Misri, Marekani na Qatar na mwakilishi wa Hamas walikutana mjini Paris kujadili misingi ya makubaliano ya kuachilia mateka wapatao zaidi ya 100 waliobaki katika eneo la Palestina. Mashauri bado ni tete. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikiambia kituo cha televisheni cha CBS News haiko bayana iwapo sitisho la mapigano na mpango wa kuachiliwa kwa mateka utazaa matunda kutokana na mazungumzo mapya nchini Qatar. Hamas inasema Israel imekataa madai yake makuu yanayojumuisha kumalizwa kwa ukaliaji mabavu wa kijeshi huko Gaza. Wakati maelfu ya watu wamejiunga na kile kilichogeuka kuwa maandamano ya kila wiki mjini Tel Aviv, wakitaka kuachiliwa mara moja kwa mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas tangu shambulio la Oktoba 7 kwa Israel. Polisi wakitumia mipira ya maji kutawanya mikusanyiko ya waandamanaji ambao walibeba mabango yanayomlaumu Netanyahu kutokana na maafa ya Oktoba 7. Netanyahu alitangaza mipango ya kuitisha kikao cha baraza lake la mawaziri kujadili mpango wa kuingia Rafah ambao ungejumuisha uhamishaji wa Palestina. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba zaidi ya watoto 600,000 watakuwa waathirika wakuu wa shambulizi hilo. Mji wa kusini mwa Palestina wa Rafah sasa ni makazi ya zaidi ya watu milioni 1.4, zaidi ya nusu ya idadi ya watu wa Gaza, wengi wao wakiwa wamekoseshwa makazi kutokana na miezi kadhaa ya mapigano. Marekani inasema mpango wa kibinadamu unapaswa uambatane na wa kijeshi kwa ajili ya Rafah.
We're talking about more than a million people who have been
Tunazungumzia zaidi ya watu milioni 1 ambao wamesukumwa katika eneo hili dogo huko Gaza kwa sababu ya operesheni za kijeshi kwingineko. Pia ni eneo ambalo misaada yote ya kibinadamu inaingia Gaza kuhudumia Gaza nzima, na kwa hiyo tumekuwa wazi kwamba hatuamini kwamba operesheni kubwa ya kijeshi inapaswa kuendelea huko Rafah, labda tu kama kuna mpango unaoweza kutekelezeka kuhakikishia usalama na kuwapatia chakula, mavazi na makazi.
Msongamano wa watu huko Rafah unaongeza shinikizo kwenye mfumo wa afya ambao tayari uko katika hali mbaya, huku watoto wachanga hadi 4 wakitumia kitojoto kimoja, yani incubator. Hubbah Abdi, VOA, Washington.